Siku ya leo. Asante Bwana kwa neema yako Bwana. We lift up your name this morning. We glorify your name, our Father. Thank you, Father, for your grace that has located us this morning. Thank you, Father, for your love this morning. You have loved us, O Lord, to see this day. What a mighty God we serve. What a faithful God you are. Great are you, O Lord. Oh, Bwana ndiye tumaini letu. Tumwambie Bwana ndiye msaada wetu. Tumwambie Bwana ni yeye tegemeo. Tumwambie Bwana bila yeye hakuna kitu chochote tunaweza. Tumwambie Bwana tunataka tumuone kila siku na kila saa. Tumwambie Bwana tunataka tumuone the whole week. Rima tata rima etia mahenda. Rima sifa tata ria usaya mahenda. Mwambie Bwana tunataka tumuone, tunataka tumuone, tunataka.
So about you, Jesus. You are highly exalted in this place. Hallelujah. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration. Because of what you are doing in our lives, my God. Because of what you are doing in this ministry, my Savior. I'm so humbled, Jehovah God Almighty, to stand in your presence. In this exalted altar, my God, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I give you glory, I give you praise. I give you honor, my God. Jesus. I give you all the glory, I give you honor. Oh, have your way, Master. Have your way, Jesus. Have your way, my Redeemer. Have your way, Master. Have your way, Jesus. What we need is you, my God. All we need is you, Master. All we need is you, Lord Jesus. What you want to say? All we need is you, Master. All we need is you, Lord. All we need is you, oh God. Your presence, your presence, your presence, Jesus. Oh, have your way, Spirit of God. I surrender myself unto you, Jehovah God Almighty. Shall take upon my harvest. So speak miracles of your word. Bless you. Give you glory. I give you honor. In Jesus' name, we pray and to believe. Pigia Yesu shangwe na nderemo na vigelegele. Pigia Yesu shangwe na nderemo na vigelegele. Hallelujah. Appreciate these wonderful people. You are so much honored. You are blessed. Nyinyi ni kwaya ya mataifa. And the devil can totally do nothing about it. The Lord said it and he's watching over his word. Amen. Amen. I'm so much humbled this morning to stand on this altar of my spiritual father, Papa Lai. Amen. I don't take it for granted when I stand in this altar. Amen. Because I have great testimonies because of this altar. I bless the Lord kwa neema yake. Bwana asifiwe. So together you'll help me appreciate my father. Amen. Will forever be grateful because of this gift whom God has given us as JCC ministry. Bwana asifiwe. Yes, he's a gift from God, and we honor the grace upon his life. Not just, we don't say it kirahisi. Bwana asifiwe. Damaris akaimba ni kwa neema. Bwana asifiwe. Akaimba ni kwa neema. Wengine wetu kusimama mahali kama hapa, we totally know 100% it's all by the grace of the Lord. It's all by the grace of the Lord. We don't take it for granted. Many of our age, they are not on this earth. Bwana asifiwe. So now we see ourselves standing here with that word grace, it's really and it's practical in our lives. So let us continue embracing the grace which the Lord ametupatia, the treasure. Bwana asifiwe. I also thank God because of the man of God of this house, that's Pastor Elijah. Amen. Let us appreciate the man of God. The Bible commands us to honor wale wamepakwa mafuta. Bwana asifiwe. It's a command from God. It doesn't matter how old you are. Bwana asifiwe. Anybody whom the Lord has anointed, He's the one who anointed David of the Bible as a young person. Bwana asifiwe.
He's the one who anointed Samuel as a young person. Amen. And they did great works in the times of the Bible. Hallelujah. And I also appreciate our new pastor, Bwana asifiwe, a great man of God, whom I have watched as a young person in this JCC ministry. I can just give my testimony and sit down. Bwana asifiwe. Because what I am saying is very, very important and very key, especially to the Joshua's generation of this time. Bwana asifiwe. This is a man whom I saw as a young person in this church, in JCC ministry. Amen. He has served for many years as an usher in JCC ministry. As a young person, he got married in this church. Amen. Together with the wife, they are great servants in this church, faithful ushers in JCC ministry. God bless you, my son, and let him take you far and far. Amen. And I can talk and talk and talk. I have my deacon here. Bwana asifiwe. The same story. Amen. As a young person, and now they are of age, seeing them serving the Lord in this church, it's a blessing to us ambao we are elderly. Bwana asifiwe. Taongea tu mkisimama na mtaketi. Hata mimi nimesimama. Bwana asifiwe. It's a great blessing. And when we see these young people, God raising them in this church, huh? We know what God gave our Papa, Papa Lai. Bwana asifiwe. What God gave our Papa, Papa Lai, the devil can do nothing about it. Bwana asifiwe. So we have got all the reason to worship God and to embrace. Bwana asifiwe. To embrace and to honor. The word is honor. To embrace and to honor. To embrace and to honor. That's the word. To embrace and to honor what God has deposited in their lives. Amen. Manake ni mtiririko. Inatiririka kutoka kwa kichwa cha Aaron. Bwana asifiwe. Ambaye ni Papa Lai. Na inatiririka ikikuja kwao. Na inatiririka ikija kwako wewe ambao umepatikana katika hii nyumba. Hauko excluded, you are in. Hallelujah. You are in kwa mafuta. Hallelujah. You are in. Ai, uko ndani ya hii neema. Uko ndani ya hii neema. And if Jesus tarries, Bwana asifiwe. If Jesus tarries, you will also give a testimony. Hallelujah. If Jesus tarries, you will also give a testimony. Utasema niko na historia. Hallelujah. Niko na ushuhuda. Hallelujah. Na ninaweza kushuhudia makuu ya Mungu. Na nikawaambia wengine ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu. Nashikilia. Hallelujah. My message this morning was walking the presence of the Lord. Amen. That is Psalms 91. You can have a seat for very few minutes and then we'll start. Amen. God giving me time. Tutaendelea tu, tuko hapa. Bwana asifiwe. Psalms 91. Very fast. The time is almost over. Amen. But the thing is following the Spirit. Amen. We are not religious. Amen. Because I was there when we will sing and worship and the service was over. Glory to Jesus. Aha, that's where we are going back. We are going back there. When there will be nobody to preach. Hallelujah. Yes, where we will allow the Holy Ghost to move. The Holy Ghost to move. And the minister to his people. Because what we need is the Holy Ghost. Hallelujah. What we need is the power of the Holy Ghost in our lives. And when the Holy Ghost is upon us, amen, miracles and wonders will happen. Jesus. Shanda.
There. Aya. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Those who dwell in the secret place of the Most High shall do what? Huh? Shall abide where? Under the shadow of the Almighty. Those who dwell in the secret place of the Most High God, they will abide under the shadow of the Almighty. And what happens under the shadow of the Almighty? Miracles happen. Sikiliza, miracles happen under the shadow of the Almighty. You are not getting it. You are not getting it. When the angel alimtembelea Mary, amen. Malaika alipomtembelea Mary, amen, akamwambia kwamba atamzaa mwana, haleluya. Mary akamuuliza, na hii itakuwaje? Akamwambia, alimwambiaje?
The Holy Spirit.
The Holy Spirit of God will overshadow you. The Holy Ghost will overshadow you. So what you need in these last days is to walk under the shadow of the Almighty. That's my message. All you need this year is to walk under the shadow of the Almighty. And when you walk under the shadow of the Almighty, great things are going to happen into your life. Amen. You are going to give birth to many things. Hallelujah. You are going to give birth. Aha, it's a season of giving birth. It's a season of giving birth. Because the Holy Ghost is over, anatukalia. Na akitukalia vitu vitazaliwa. Na ni mpaka tukae uweponi mwake. Uweponi mwako. Uweponi mwako. Nataka uweponi mwako. Baba, uweponi mwako. Baba, uweponi mwako. Ninataka niwe. Uweponi Baba, uweponi Zote Nyali West.
Uweponi mwako. Uweponi mwako.
Tunataka
Tunataka tuwe.
Baba
Uweponi mwako.
Sisi zote uweponi Baba
mwako. Uweponi mwako. Tunataka tuwe.
Baba
Uweponi mwako.
Yes, we refuse to be like any other church. We refuse to be like any other church. We refuse to be like any other branch. We refuse to be like any other church.
Oh, yes.
Jesus, we refuse, my God. We refuse.
Amen.
We refuse to be like any other church.
Amen.
Jesus, what we want is to stay under your pavilion, Master. To stay under your shadow. Jesus, that's not where we want to stay. Where we want to stay, under your shadow. Under your shadow there are miracles. Miracles happen. Under your shadow, Jesus, that is where supernatural visitation happens. My God, we want to stay in your secret place. Master, we want to stay in your secret place, Jesus. In your secret place, great things happen. And I declare and I decree, we are going to stay under the secret place. That is our portion in Jesus' name. All of us, that is our portion in Jesus' name. Hatutaruhusu mambo ya dunia hii itushike. Bwana asifiwe. Because it's like chasing after the wind. Hallelujah. We are going to see God. We are going to see God in season and out of season.
Amen.
Aha.
Utaomba kwa nyumba yako, utaomba ukingojea morning glory. Bwana asifiwe. We want the Holy Ghost to atukalie, atukalie, atukalie. Saa zingine ulale huwa huwezi kulala. Haleluya. Ulale kwa nyumba yako huwezi kulala. Waamuka ulale chini. Haleluya. Waamuka ulale chini. Oh my God. We refuse to be religious in Jesus' name. Yes, we refuse the religiosity. We cast it from its roots in Jesus' name. Oh my God. Father, we desire to be real to you, my God. We desire to be real, Holy Ghost. We desire to be real, my God. Father, help us, Lord Jesus Christ, help us. We need you, Jehovah God Almighty. Help us to dwell under the shadow of the Almighty God. Nasikia anaitwa Almighty God. That's where we want to dwell. Under His presence, under His shadow. Jesus, tunataka tukae tukiwa tumekaliwa na huyu Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu akienda mbinguni akatuambia atatuacha kama watoto yatima, atatuachia Roho yake Mtakatifu. And the Holy Spirit of God is here on earth together with us. But He wants us to recognize His personality. Jesus, He wants us to recognize His personality. Because the Holy Spirit has personality. The Holy Ghost has personality. And He wants us to recognize His personality. Amen. I love so much kusikiza mahubiri ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Pengine kanena akiamka asubuhi anasema good morning Holy Spirit. Amen. Because He has personality. The way now you talk to your brother, to your sister, and to God, you can communicate with the Holy Ghost. Bwana asifiwe. That's the reason why you can forget something na anakukumbusha. Hallelujah. Ndio maana unaweza kutokezea kwa nyumba, ukitokezea hivi akakwambia umesahau kitu fulani. Ndio maana unaweza kumisplace something in the house. Bwana asifiwe. And then you tell him, Holy Ghost, show me where that thing is. Amen. Holy Ghost, nionyeshe nimeweka wapi. Hallelujah. Especially us. Hallelujah. Kanda siba handi ya subahana ya masika. Jesus. But we have our helper. Our helper. Those things ambazo zinashika watu wa kuzeeka haziwezi kutushika. Hallelujah. Because we have the Holy Ghost who does not catch up with the age. Hallelujah. Jesus. He remembers everything. Kama hiti ya baita. So what we need, tunataka tu atukalie. Akitukalia vitu vya mwili vinaondoka. Manake amekukalia. All we need ni kukaliwa na Roho. That's my message. Kukaliwa tu na Roho, kukaliwa na Roho. Ukikaliwa na Roho, hata mambo ya dunia hii haitakubabaisha. Amen. Manake akikukalia ashakupatia kila kitu. Sasa hata your biological father akiwa present. Amen. When you are growing up as a young person, ulikuwa na wasiwasi? Daddy akiwa, hallelujah. Si haukuwa na wasiwasi yoyote. Si ni hivyo na huyu Baba wa mbinguni. Si tuko naye? Si tuko naye huyo Baba wa mbinguni. Kwa hivyo si ni hivyo? Tukitembea na yeye, hakuna kitu ya hii dunia itatubabaisha. Amen. We will not lean in our own understanding. Amen. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Baba. Baba, naweza kuona mbali na Roho Mtakatifu wa Sasa tunaweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu aendelee kufungua macho yetu. Bwana asifiwe. The eyes of our understanding, so that we continue seeing far and seeing where God is taking this ministry. Amen. My time is finished. Bwana asifiwe. I love Pastor. Mwambie kwanza kidogo, Pastor Elijah akipanda pale, mwambie Bwana, mimi nataka nikaliwe na wewe hii wiki yote.
Mwambie tu hivi mtumishi wa Mungu akipanda pale juu. Riba satata lima sata ya rabasota rabasia. Kataya lusimambia la kosa malia la bataka. Dakusikitika ila kusia baya lusai. Rimasata.
Lord, we thank you. Lord, we give you glory, we give you honor, we praise your name. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Sifa zote zikurudie Bwana, uwezo wako ukatukalie. Your name. We bless you, Lord. We receive your word with thanksgiving. I pray, even Lord, bless your servant, the priest and the Lord, for the glory and honor of your name. I thank you and I worship you. This day shall be great to each one of us. I thank you and I pray, even Lord, as we give, bless each one of us and expand our boundaries. I worship you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante sana kwa sadaka yako. Umebarikiwa sana sana. Hiyo neno is my word. Na pia ni neno yako. Amen. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Ni baraka iliyoje. Bwana ametubariki hapa Nyali West, sijui wengine, lakini sisi tumebarikiwa. Amen. Sema amen. Ni vizuri utambue ile baraka Mungu amekupea. Na ukitambua Nyali West, alafu unaandika pahali, sisi wote ni watu wa fungu la kumi, naomba bahasha. Asante. Ukiwa tayari unaweza toa kuniombea. Ni sadaka tayari. Kama uko na fungu la kumi utaleta special seed. Nashukuru kila mmoja ambao umefika kwa ibada, kwa Morning Glory, umefanya jambo la sawa. Na hii wiki yote hatutakosa, sababu umejua baraka inakuwa hapo. Kuna wakati nisema jambo hapa nitarudia, ni yale maneno rare words, kwamba hii masaa ya asubuhi huwa it matters a lot. Yule ambao unamuongelesha Mungu, the way you determine your day kwa uwepo wa Bwana huwa iko na umuhimu mkubwa sana, the whole of it. Ukishinda hii masaa ya asubuhi, siku yote utashinda. Amen. Haleluya. Na ukijua hiyo siri, utajitahidi kila wakati, sababu hiyo ushindi wa daily ndio inakuleteaga ushindi wa hata mwaka wote, mwezi wote na mwaka wote, na kuendelea inakuletea mwaka wote. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa kila mmoja ambaye amekuwa kwa nyumba yako, namuombea baraka, wakaheshimike siku ya leo, ukaongoze hata Bwana kwa malisho ya majani mabichi siku ya leo kwa jina lako. Ninakuomba Mwokozi, hakuna ambaye atajuta. Naomba Roho wa Bwana na malaika ambao ulinda hii nyumba akatulinde kutoka jinsi akatulinde tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.